Nimeumia sana moyoni. Unajua kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya kama haki, lakini mbele ya macho ya watu wengine wakaona kama wamedhulumiwa mambo yao. Mimi sijawadhulumu hela zao, lakini nimeweza kufata haki yangu. Siku ya tatu akachelewa, hakuweza kuniambia sababu ni nini, chochote kile ambacho kinachoendelea ni nini. Mimi ninaweza nikawafanisha kama ni vichaa ambavyo vinaongea visivyoweza kueleweka. Ya, maana unahitajika kwanza kutafakari kabla ya kuongea.
Moz Public TV, sisi ni sisi. Yes, siku zote ahadi zetu hazijawahi kuwa feki, ahadi zetu zinakuwa ziko really, na nimeona kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea, kuhusiana na swala la kudhulumu pesa, mshikaji kuwa na tuhuma za kudhulumu pesa za waigizaji wake wawili. Nimeona sio mbaya nimweke mbele ya kamera za Moz Public aweze kutuelezea, je, ni ukweli ama ni uzushi wa wale wasichana na chuki zao. Vipi mzee?
Ah, poa ndugu yangu.
Pole kwanza na kuzuiliwa mambo.
Ah, mbona kuna tatizo? Unajua mwanadamu popote pale ambapo unapoweza kupitia lazima changamoto ziwe, ni kawaida sana ndugu yangu.
Okay, kwanza ilikuwa vipi? Kile kitu kinachoendelea na kile kitu wanachoongea wale wasichana ni kweli? Na vipi umewaona na ukawasikia wanachoongea?
Ya, mimi nimewaona na nimewasikitikia sana tena sana, afu nimeumia sana moyoni. Unajua kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya kama haki, lakini mbele ya macho ya watu wengine wakaona kama wamedhulumiwa mambo yao, lakini wewe upo kwenye haki, upo kwenye mstari wako. Ndio hivyo.
Nataka kusema kwamba wale wasichana kile wanachoongea ni uongo.
Hebu kurekebisha kwanza kauli ya kudhulumiwa. Mimi sijawadhulumu hela zao, lakini nimeweza kufata haki yangu.
Unavyosema umefuata haki, hapo kwenye haki ndo tunataka tujue, yani umefuata haki vipi wakati wenyewe huku wanalalamika kwamba wewe uliwadhulumu, wanakuita wewe ni tapeli, umewa hela zao, ukitumiwa hela unakula. Kitu hii wewe unajitetea vipi kwanza?
Tafsiri zao zipo tofauti na vile ambavyo ninavyoweza kufikiria. Unajua mimi nilikuwa nimeandaa movie, na baada ya kuandaa movie yangu hiyo Njela Chibele, ikabidi niweze kutafuta wasanii wa kuweza kushiriki nao kwenye movie. Kabla ya kuingia location, najua kila mmoja nimeweza kukaa naye, nikaweza kumwambia kwamba oa, kazi yangu ina siku kadhaa, kazi yangu una sini kadhaa ambazo unahitajika kucheza, kwa unahitaji nikulipe shilingi ngapi? Ikabidi tukaingia kwenye makubaliano mimi na msanii. Tukaingia makubaliano kwa sababu niliweza kusimamia alikuwa ni mimi, ili kuweza kufanya nini? Ili kuweza kufanya kitu kiwe vizuri, ikabidi nikaingia makubaliano na msanii. Msanii akaweza kuniambia, tukaweza kukubaliana, anaweza akaleta nini bei yake, lakini mimi nikaweza kuipinga, nikamwambia nipo na kiasi hichi, ili mradi tuweze kuingia location na tuweze kufanya kazi vizuri kwa usalama. Nikaweza kuwauliza mmoja kwa mmoja, mimi naongea kwa wote kwa sababu haya maneno ambayo ninayoyaongea kwa muda huu ndo maneno au ndo namna ambayo nilienda kuongea na kila mmoja. Je, tunataka tuingie kazini, hutokuwa na kitu chochote ambacho kitakachoweza kukuzuia? Hutokuwa na kitu chochote ambacho kitakachoweza kukuzuia, kwa sababu kazi yangu inahitajika twende na twende kumaliza. Mimi sio kwamba mimi ndo cameraman, mimi sio kwamba mimi ndo yule reflector man au lighter man, hapana. Hao wote ni watu ambao mimi ninawachukua ili mradi tuweze kufanya, tuweze kutengeneza kitu ambacho kipo bora, na kila mmoja ninakuwa na makubaliano naye. Kwa mfano cameraman tumeweza kupata naye siku 5, ili siku ya 6 naye aanze mambo yake. Kwa hiyo anapangilia ratiba zake kwa muda wa wiki nzima hii, kwa siku 5 awe tayari ameshaweza kumaliza. Unapoweza kupita siku zile 5 ambazo umeweza kukubaliana, yani ni gharama ni juu yako tena kuweza kuongeza dawa ya siku nyingine, na kila kitu na hela yote ambayo inaweza ikapatikana ni hela ambazo zipo kwenye ratiba, kwamba hizi hela ni kwa sababu ya kupangilia ratiba za hizi siku 5 ambazo zimeweza kupangiliwa kwa location. Sasa unajikuta umefika siku ya kwanza. Kwanza mimi ninadadisi kuhusiana na Zuu. Siku ya kwanza akafika location. Umesikia? Siku ya pili akafika location ndio. Siku ya tatu akachelewa.
Hakuweza kuniambia sababu ni nini, chochote kile ambacho kinachoendelea ni nini. Akachelewa bila sababu yoyote. Afu utakuta yeye ndo alikuwa ni kasti kubwa ambayo ilikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa amesimamia kuhusiana na upande wa uqueen. Hakuweza kufika kwenye location. Siku hiyo ikapotea kabisa. Tukiingia mambo mengine, zile sini zote ambazo nilikuwa nimeandaa kwenye siku hiyo zikaweza kukanseliwa. Umeelewa? Kumebaki siku ngapi hiyo? Siku ya tatu hakufika. Kumebaki siku ngapi? Siku mbili. Siku ya tatu akafika tena chelewa. Umesikia? Yeye pamoja na yeye mdogo wake. Chelewa. Siku ya mwisho ambayo ni ya kuweza kuhitimisha kila kitu. Bro, wakachelewa.
Hawajatokea.
Hawajatokea. Yaani sijapata ni simu, sijapata taarifa yoyote ile ya kuweza kufanya kwamba nimeweza kuzulika na hivi na hivi na hivi na hivi. Just imagine, wewe ndo unagharamia kwa kila kitu, kuanzia shooter, kuanzia nani editor. Umesikia? Wasanii wote, kila msanii unapoweza kumuingiza location anakuwa na ratiba zake na anakuambia kwamba ndani ya siku hizo 5 uwe tayari umeshamaliza story yako, kwa sababu siku ya 6 na mimi nitakuwa na ratiba. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa tayari ana ratiba zake. Kwa unapoweza kuchelewa siku moja, kwamba sio kwamba eti siku hiyo ya mwisho utaenda kucheza peke yako. Hapana, unakutana na wasanii wengine, na hao wasanii wengine nao pia wana ratiba zao kwamba muda wa siku 5 wawe tayari wameshamaliza kazi yao. Walinichukiza sana tena sana. Ili mradi tu kwa sababu wewe tumeweza kupatana afu umekuja kuvunja mkataba, inakuwaje ndugu yangu? Wewe ndio unahitajika kunilipa mimi kwa sababu ni mkataba ambao tumepatana sisi wawili, afu umekuja kuniharibia kazi yangu, wewe ndio kunilipa mimi.
Ndio wanasema kwamba hawakuwa na mkataba, kwamba mlikubaliana tu kwa maneno.
Mkataba upo tofauti. Umesikia contract? Kuna mkataba wa makubaliano mdomo kwa mdomo na kuna mkataba wa kuandikiana.
Kuandikia.
Sio kwamba kuandikiana ndo mkataba tu, hapana. Mkataba upo aina tofauti. Si mkataba ni makubaliano kwanza ya mdomo kwa mdomo. Afu unakubaliana kwanza moyoni, kuna mkataba wa wewe moyo, wewe unakubaliana na moyo wako.
Okay.
Nifanye hivi kwa tuliweza kukubaliana mkataba wa makubaliano mdomo kwa mdomo.
Ndio.
Ikabidi tuweze kuingia na tukaweza kujipangia, ukiweza kufanya hivi, ukifanya hivi, basi kuna adhabu. Kwa wenyewe ndo waliweza kunikosea, ungehitajika kunilipa mimi.
Ina maana wenyewe walikosea, walivunja kile kitu ambacho mlikubaliana, ndio maana hukuwapa hela.
Yeah. Wenyewe ndo wangeweza kunilipa kwa sababu wewe unajua ni sini ngapi ambazo nimeziandaa kwa kazi hiyo na ni sini ngapi ambazo mimi nimeweza kuziharibu. Bro, hacha tu wengine waone tu movie tayari imeweza kutoka, lakini location kuna changamoto nyingi ambazo tunazozipata.
Wenyewe wanasema kwamba baada ya kazi, baada ya siku hizo kuwa zimeisha, wakakuomba kwamba waongeze mfanye simu, basi waje wamalizie, wewe ulikataa, kwa maana kwamba ulikuwa na lengo ya kutaka kula zile hela zao, ina maana uwadhulumu pesa zao.
Hizo siku za kuweza kuongeza, wao ndo wangeweza kunilipia kwamba kuweza kuwarudisha wasanii wote ambao tulikuwa tumepatana nao kwa siku 5. Si kwamba ni kila msanii alikuwa na ratiba ya kuweza kumaliza ndani ya siku 5. Siku 5 ikiweza kufikia siku 5, basi kila kitu is finish. Kuanzia kameramani, kuanzia wasanii wengine wote tulikuwa tumepatana nao kwa siku 5. Kwa hiyo hizi siku ya 6 ambayo nilikuwa nafikiria sisi tuongeze, wangeweza kurudisha au pengine wangeweza kugharamia kwamba hii ilikuwa ni gharama kwa sababu tumeweza kuchelewa siku ya leo, basi tuweze mpaka leo hivi ile movie haijaisha. Hadi leo imeweza kuishia kwenye episode ya 6, lakini hadi leo hivi haijaisha kwa sababu ya changamoto hizo.
Labda ilikuwa ni walikuwa wanafanya hivyo kwa kufanya ile nyimbo wanaimbaga choko choko mchokoe pweza.
I don't know, sijui.
Inawezekana walikuwa wanatafuta hicho kitu.
Afu yani mimi unajua mtu sometimes unamheshimu kwa vile ambavyo anavyoweza kuheshimu. Afu yani mpaka wameweza kupanda mtandaoni wanaanza kuongea mambo mengi kunihusu mimi bro. Yani wamenikosea heshima sana. Hata wale ambao nilikuwa nimewaheshimu sana wameweza kuvunja sana heshima yangu.
Kwani before huyu Zuah ambaye ni mdogo wake Chocolate mmeshawahi kukorofishana kabla ya mpaka umefika hapo? Yeye anadai kwamba umedhulumu hela yake. Ulishawahi kukorofishana na mume wake labda ndio ikatokea kufika huko?
Hapana. Mimi unajua nini? Huyo Zuu najua mara nyingi waga ananisumbua sana kuhusiana na mambo ya nini? Ya hela hizo. Hata najua mambo haya aliweza kumshirikisha mpaka mama yake.
Okay.
Mama yake kuongelea sijui nitakupeleka polisi, sijui nini. Lakini huko ambako walikuweza kufikia Kwanza hawajiheshimu. Tuseme hawajiheshimu, afu hawajiitii wenyewe. Umeelewa? Hawajiheshimu na hawaheshimu watu wengine.
Ukisema hawajiheshimu inakuwa unataka kuwatafsiri vipi?
Ni wakosefu. Maana haiwezekani mtu ambaye mimi nishawahi kumuongelea nani vibaya, lakini leo amekuja kugusa mpaka kitu, yani hawajiheshimu. Afu kama ni mambo ya kuweza kupelekeana moto na kuweza kukoseana heshima, basi tutafikia huko.
Labda mimi unajua kuna swali ambalo nilikaa nikamuuliza nikahisi sasa wewe kama umeongea vile ni labda unamtaka unatafuta njia ya kufanya namna gani vipi, yeye akasema hawezi kutaka, ana mume wake anamridhisha. Kwa hiyo yeye anachotaka ni hela na hataki kitu kingine.
Mimi nimeshasema hivi. Tena nimesema kwa sauti kubwa. Waliweza kunivunjia location, wakakosa kunitendea haki pamoja na kuweza kuvunja kila kitu ambacho nilikuwa nimekipanga kwa ratiba zangu. Mimi sitoi hela. Sina hela za kuweza kuwalipa kwa sababu gharama zote ziliisha location. Umesikia ndugu wangu?
Ndio hii.
Kama zilivyoweza kupangwa, gharama ziliisha location wakati tuliweza ni mambo ambayo tayari yameshapita.
Na hela ni kweli ulikula hela.
Hela sio kwamba nimeweza kuitumia, iliingia kwenye mambo mengine. Wewe unajua ni mara ngapi tumeweza kujiongeza hadi tukaweza kumaliza hiyo final episode. Kwa baada ya wao kuweza kuzingua, ikabidi tuweze kuchukua akili zingine za kuweza kuziongeza ili kuweza kukava sehemu zile. Kwa hiyo hela mimi sina. Waliweza kunikosea location, hawakuweza kufika location, mkataba wao waliweza kuvunja wenyewe, sio mimi. Umesikia? Mimi hapa sina deni ya mtu na sijamdhulumu mtu yeyote.
Hii huoni kama wanakutengenezea sifa mbaya kwa mabosi ambao mabosi ambao waga wanakusimamia kwenye kazi?
Hawezi wakanitengenezea sifa mbaya kwa sababu kila ambacho kinachoweza kuonekana na ratiba zozote zile ambazo zinazoweza kuonekana. Mimi kama mimi ninavyoweza kusimama kwenye mambo yangu, lazima niweze kutoa ratiba pamoja na changamoto zote zile ambazo mtu ambaye anahitaji niweze kusimamia kazi yake, niweze kutoa ratiba zote za changamoto. Umesikia? Kwamba hapa kumetokea changamoto hivi, kumetokea changamoto hivi. Nihitajika zaidi sana kutembea kwenye bro, acha kitu umeshaweza kukijenga, afu mtu aje akuvunjie nyumba bro. Tose sana vipanga. Tose sana vipanga kweli.
Na hii kutokana na hiyo halioni kama itaharibu ule ukaribu? Maana tumekuona unafanya movie na mme wa Zua sana, Makela, umefanya naye movie sana. Huoni kama hii itakuja kuleta vurugu? Maana ukishaanza kugombana na mke wake, ina maana hadi kwake pia inaweza ikafika.
Bro, kwanza kwenye kazi hakuna undugu. Ushaelewa? Ukiweza kutanguliza kwanza kazi na undugu ni vitu ambavyo vipo tofauti sana, ama kazi na urafiki. Umesikia? Sijui kama ndio vitu ambavyo walivyoweza kuvitumia kwa sababu my friend anatokea yani mpaka kuanza kunivunjia, ameniharibia kazi kwa sababu ni shemeji ndo ameweza kuniharibia kazi ndo niweze kutulia kaka. Kwa sababu kama ameweza kuendekeza nini, ameweza kuniharibia. Hata bosi ambaye nilikuwa ameweza kunimanage kwa kazi ile na kunidhamini, ameweza kunichukuliaje? Sio, ameweza kuharibu kila kitu ambacho nilikuwa nimepinga. Bro, unapoweza kutimiza ndoto zako usidili sana na undugu ama na nini na urafiki. Ninapoweza kudili, mimi nafikiria kabisa ndoto zangu ziweze kufika sehemu. Kwa sababu yeye ni shemeji, kwa sababu yeye ni nani, ndo aje kunivunjia kila kitu bro. Amenikosea heshima sana.
Na nataka tuwape ujumbe, tuwatumie ujumbe au wasichana wawili, Zua na Chocolate, Zuena na Chocolate. Watumie ujumbe wowote ambao unaweza ukawaambia kuhusiana na hilo swala.
Oya, mimi sijamdhulumu mtu pesa zake. Na kama unatoka, yani vitu vya kuweza kukoseana heshima, basi tutaweza kukoseana heshima sana. Mimi katika kazi zangu mimi siangalii shemeji, siangalii rafiki, bro, just uliza watu ambao wanajua mimi unapoweza kusimamia kazi zangu. Ninapokuwa kazini, mambo ya urafiki hakuna, mambo ya ndugu hakuna. Umesikia? Mimi sitoi hela. Kama hii tu ambacho mlichokuwa mnaongelea sijui nini pesa pesa, mimi sina hela za mtu na sina deni ya mtu, sijamdhulumu mtu yeyote. Unapoweza kunivunja kwenye mkataba wangu, umeweza kunikosea, umeweza kuharibu kazi yangu, hakuna budi na wewe kuweza kukatwa kwa kile maana tunapoweza kupatana, uweze kunimalizia kazi yangu, afu unaleta sababu ambazo sio za msingi na kukata hapa, sikulipi hela zako. Kama ni serious zaidi sana wa kazi ili yalete maendeleo, basi kazi, fanya kazi, Heshimu muda wangu na niweze kuheshimu mshahara wako.
Mimi nimesikia kwamba umesema hapo mtafikishana mbali. Nyie ni familia na kazi bado ni nyingi, msifikishane mbali.
Unajua watu ndo wanaweza wakamgeuza mtu kuwa mbaya. Unaweza ukawa mzuri lakini watu wakaweza kufanya wewe kuwa mbaya. Ushaelewa? Kwa hiyo nifanye nini sasa? Nifanye nini?
Yeah, sasa wenyewe walisema kwamba mlijaribu kukaa, wakakupa muda wa kuwalipa hela zao, lakini wameona kama umekawia sana. Kwa hiyo ameamua afanyeje? Atoe, maana alikasirika sana. Watu kama ni kujua wajue.
Na kama tumeweza kukaa, mimi niliweza kuwapatia kilicho chao. Niliweza kuwapatia kile ambacho wanachostahili wao kukipata. Nikamwambia kwamba mimi nimeshaweza kumalizana na nyinyi. Kama mliweza kuniangusha kwenye location mara ya mwisho, ile siku ya mwisho, mnataka nini? Mnataka nini tena kwangu wakati mmeweza kunikosea? Tumewekeza hela kwenye kazi, afu uje kumwangusha mtu ambaye ameweza kuwekeza hela, ambaye anaweza kusaidia zaidi sana uweze kupata kile kidogo ambacho unachoweza kukipata. Kuna watu ambao wana vipaji vingi sana, wanatamani hata wapate zile sehemu zao, lakini wanazikosa. Kwani wao ndio waigizaji? Kwenye makundi wapo hivi wengi sana. Yes, nimeweza kuwaheshimu, nimeweza kuwachukua, tuweze kufanya hivi 1 2 3. Lakini tena mimi ambaye nimeweza kuwachukua tuweze kufanya, wananiangusha.
Okay, wanasema kwamba ulikuwa na dalili za kutaka kuwadhulumu pesa kwa sababu kuna muda ulikuwa ni mkali, mara unawarushia daftari, mara unawapiga, mara ni watu wazima wale wanajielewa, lakini ukifika pale unawarushia madaftari, unawafokea. Na maana kwamba inatafsirika kwamba ulikuwa kuna dalili za kutaka kuwadhulumu pesa yao.
Bro, nilikuwa na, yani nilikuwa sitaki zaidi sana, sipendi kuongelea kuhusiana na ile ambayo nataka kuongea. Siku tunaandaa location hiyo siku ya tatu ambayo Zuu mwenyewe aliweza kuchelewa. Nimeweza kupeleleza mpaka watu wengine ambao waliweza kumuona wanakuja kuniambia, kuuliza vipi kuhusiana na Zuu, mmeweza kumuona nyumbani? Wakasema hapana, ameshinda wapi sijui kama ameshinda kufua nguo. Ameshinda akiwa anafua nguo. Sasa ingekuwaje? Yaani mtu hajui kabisa kama leo ni siku ya kazi.
Okay, wanajua.
Hajui kabisa kama leo ni siku ya kazi, inahitajika kwenda kazini na watu hata taarifa bro, ingekuwa hata kidogo wameweza kunipigia simu kwamba Elocho, leo hatutofika huko kwa sababu gani? Kwa sababu hili hili hili, lakini sijapata taarifa bro.
Okay.
Kwa wao wanapenda kuchelewa vile ambavyo wanavyotaka, afu tena mwisho wa siku wapete hela.
Pate pesa.
Bro, no. Afu nimesema tena no kwenye Kiingereza, tena no yenye herufi kubwa.
No yenye herufi kubwa. Ile ki saikolojia ile katika system za saikolojia wale unawatafsiri kama watu gani?
Wafikirie kabla ya kuongea, na wasipoweza kufikiria kabla ya kuongea, wataweza kufanya watu waweze kuongea sehemu zao.
Wanaweza kufananishwa kama nani? Wanaweza wakawa watu gani? Yani kwa wewe unawafananisha?
Mimi ninaweza nikawafanisha kama ni vichaa ambavyo vinaongea visivyoweza kueleweka. Ya, maana unahitajika kwanza kutafakari kabla ya kuongea. Ndivyo hata watu, hata methali zinatusii, unahitajika kufikiria kabla ya kuweza kuongea. Usije ukaongea pumba bure. Umesikia ndugu yangu? Kwa ndio hivyo.
Okay, neno la mwisho la kuambia ndugu zetu ili twende tumalize.
Wameniumiza sana tena sana tena yani wameniumiza sana. Kama tutaendelea hivi bro, hakuna mtu ambaye aliweza kuzaliwa, wote tumeweza kukutana tukiwa hivi ujanani. Watu ambao tulianza nao toka utotoni tukaweza kujuana, leo mpaka hivi waga hatuna tena. Tukaanza maisha mapya na watu wengine wapya. Hata sasa na hivi naweza nikaachana nao, kesho nikakutana na watu wengine wapya na maisha yakaendelea.
Na maisha yakasonga.
Kondo hivyo mimi wameniumiza sana. Afu Mungu awasameheni tu nyinyi madada. Yaani Zuu pamoja na Zulfati, Mama Chantal, yani mmeniumiza sana. Sikutegemea kabisa kama mnaweza mkaongea maneno hayo mpaka tena public, watu wengi wanajua, wanasikia. Sio ustaarabu. Wamenikosea sana heshima. Wamenivunjia sana yani.
Moz Public TV, sisi ni sisi.